Bana, mambo vipi mtazamaji wa Dream TV? Matumaini yetu ni kuwa umzima na buheri wa afya njema. Karibu kwenye mwendelezo wa update zetu ambazo tunaendelea kukufikishia kupitia chanzo chetu cha Dream TV. Instagram, X pamoja na TikTok ni Dream TV. Sasa taarifa za kupotea kwa mwanaharakati na mtetezi wa haki za binadamu nchini Tanzania Maria Sarungi zimeenea leo Jumapili ya Januari 12, 2025, na taarifa hizi ziliripotiwa na shirika la Amnesty International kule Kenya ya kwamba mwanaharakati huyo amepotea huko Kenya katika jiji la Nairobi na ametekwa na watu ambao hawafahamiki. Watu hawa walikuwa ni watu watatu wakiwa wameshikilia silaha, lakini walikuwa na noa nyeusi, na baada ya kuwa wamemteka mwanaharakati huyu na mtetezi wa haki za binadamu hakuonekana kuanzia majira ya saa 9 na dakika 15, saa 9 na robo za alasiri kwa siku hii hapa ya leo kule jijini Nairobi. Na baada ya kuwa ametekwa ama baada ya kudaiwa kwamba mwanaharakati huyo ametekwa, basi taarifa zilianza kuenea kwenye mitandao ya kijamii baada ya shirika la Amnesty International kuwa limeripoti kuhusiana na kupotea kwa mwanaharakati huyo. Baada ya muda mchache usiku huu amejirekodi video na kuiweka kupitia akaunti yake ya X kusema kwamba tayari ameshapatikana, lakini hakueleza kiundani zaidi kuhusiana na upatikanaji wake, ila kwenye hii video ambayo inamuonyesha mwanaharakati huyu na mtetezi wa haki za binadamu, inamuonyesha akizungumza maneno ambayo anasema ya kwamba anawashukuru kwa kuweza kupaza sauti, lakini pia kila kitu ambacho kimemtokea atakiongea siku ya kesho, nikiwa namaanisha Jumatatu ya Januari 13 mwaka 2025. Tayari ameshapatikana na vyanzo mbalimbali nchini na East Africa kwa ujumla vimeripoti upatikanaji wake, lakini pia yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake rasmi wa X, yani Twitter ambao ulifahamika zamani kama Twitter, ameshare video ambayo inamuonyesha akisema ya kwamba tayari ameshapatikana, lakini pia kubwa ataongea zaidi kesho hiyo Jumatatu. Tusubiri tujue nini ambacho atakizungumza Maria Sarungi, mwanaharakati na mtetezi wa haki za binadamu ambaye alipotea leo Jumapili ya Januari 12 mwaka 2025 kule jijini Nairobi majira ya saa 9 na dakika 15, saa 9 na robo za alasiri. Hii ni Dream TV. Tuendelea kufikishia taarifa kadri ambavyo zitaendelea kutufikia hapa kwenye dawati letu la habari mbalimbali za ndani na nje ya Tanzania. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, X pamoja na TikTok ni @DreamTVTZ. Until next time, tuendelea kukutana hapa na kushare mambo kibao ambayo yanakuwa yanahusiana na habari mbalimbali ambazo zinatokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Chao.